Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Nataka tuangalie tena kitu kingine kwa ufupi chenye kichwa kinasema kumjua Mungu lazima tumtafute. Kumjua Mungu lazima tumtafute. Tutakiangalia hiki kwanza kwa ufupi. Ngoja tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi, ninakushukuru Baba na kuliinua jina lako, Mungu uliye hai na wa kweli. Asante Baba kwa ajili ya maneno haya ambayo tunakwenda kuyangalia. Kayavuvie na uwezo wa Roho Mtakatifu, kaniongoze, kanisaidie Baba, Mungu mwaminifu na mwenye haki, Mungu wetu mkuu. Ninakushukuru Baba kwa sababu wewe Mungu ni Mungu unayetupenda upeo. Najiachia tena mikononi mwako, Roho Mtakatifu akaniongoze. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba nikushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimeona tujifunze neno la Mungu kama ulivyosema, kumjua Mungu lazima tumtafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe andiko Yeremia 29 mstari wa 13 mpaka 14. Ukisoma hapa Mungu anasema kwamba ili tumjue Mungu lazima tumtafute kwa moyo wote. Kumjua Mungu ni kumtafuta kwa moyo wote. Tusimtafute Mungu nusu nusu. Lazima tumtafute Mungu kwa moyo wote. Kama tulivyosoma Yeremia 29 mstari wa 13 mpaka 14. Tumpende kwa moyo wote. Bwana Yesu asifiwe. Haya, lakini tukisoma Mithali sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inasema tumtafute Mungu kama tunavyotafuta fedha. Tumtafute Mungu kama tunavyotafuta fedha. Najua watu wanapenda pesa sana, kutafuta pesa, lakini Mungu anasema sasa ametoa akijua kwamba watu wanapenda pesa, maana kuna hata maandiko yanasema watu wengine wanapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Tuna kitabu cha Mithali cha Timotheo kule. Watu wanapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Hata Biblia hapa imesema tumtafute Mungu kama tunavyotafuta fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kweli Mungu anatupenda mno. Tukimtafuta lazima tumtafute kwa bidii. Tumtafute Mungu kwa bidii na tutamwona Mungu. Hapa kuna Waebrania, utasoma ile Waebrania ndugu yangu, isome sura ya 11 mstari wa 6. Naomba uisome kwa makini kwamba tukimtafuta Mungu lazima tutamwona. Tumtafute Mungu. Lakini tukisoma Mithali 8 mstari wa 17 bado Biblia inasema tumtafute kwa bidii. Inahitajika tumtafute Mungu kwa nini? Kwa bidii. Kumtafuta Mungu kwa bidii ni kwenda kumcha Mungu. Kumcha Mungu lazima tumtafute Mungu kwa bidii jamani. Tumtafute Mungu kwa bidii, hapo tutamwona. Tukimtafuta kwa bidii tutamwona Mungu.
Angalia, hata Biblia imesema utafuteni ufalme wa Mungu kwa bidii na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Tunapomtafuta Mungu kwa bidii tutazidishiwa. Bidii inahitajika jamani. Watu tunakuwa na ulegevu kumtafuta Mungu. Bidii inahitajika, lakini bidii iambatane na utii. Bidii iambatane na unyenyekevu. Bidii iambatane na kuwa na hofu na Mungu. Sasa vitu hivi nataka tuviangalie. Hofu. Ukiwa na hofu ya kumcha Mungu utajua jinsi ya kumwabudu Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu. Lazima ukiwa na hofu ya Mungu utaweza kujua kumcha Mungu. Lakini kama hofu haipo, huwezi hata kujua, huwezi kujua hata mapenzi ya Mungu, maana hofu haipo. Lakini utii kama ukiwepo, utajua kumcha Mungu. Utii ukikosekana, huna hamu ya kumcha Mungu. Utii ni kitu cha muhimu sana. Hata tunasoma kwamba hata Bwana Yesu ametii mpaka mauti ya msalaba. Utii ni kitu cha muhimu sana. Lazima tuwe na utii, tumtii Mungu. Biblia imesema kumtii Mungu ni chanzo cha maarifa. Ukiwa na utii utakuwa una maarifa ya kimungu. Lakini kama utii haupo, hakuna maarifa ya kimungu. Hofu, lazima uwe na hofu, uwe na hofu kwenda kuabudu, kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu. Tusiabudu Mungu yani kwa mazoea. Hatuwezi kuabudu kwa mazoea jamani. Watu wanasema, wanaimba, wanamwimbia Mungu. Wanasema kweli Mungu anashuka kwenye sifa. Kwenye sifa Mungu anashuka, ndugu zangu. Lakini je, tumemwimbia katika roho na kweli? Maana Biblia inasema kusifu kwa wapasa wanyofu wa mioyo. Ukisoma Amos 5:21, Mungu amesema mimi nazichukia siku zenu na dharau, nami sitapendwa na makutano yenu ya dini. Anasema japokuwa mnatoa sadaka za kuteketezwa, sitazikubali wala sitaziangalia. Akasema niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu, na hukumu na iteremke kama maji na hey, jamani, Mungu atateremsha hukumu. Tunamwimbia Mungu kwa kumdhihaki. Hataki kusikia sauti za vinanda, lakini Mungu anatakia tumsifu kwa kucheza kwa matari na filimbi. Watu ambao wameteleza mioyo yao, wamemtii Mungu, wameacha mambo yao mabaya. Hatuwezi kumwimbia Mungu na huku tuna dhambi. Mungu anapenda, anashuka kwenye sifa, lakini sifa zenye kumtii Mungu na kukaa katika mapenzi ya Mungu. Unaona pale nani, Yohana sura ya 9 mstari 31 anasema tunajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Mungu hasikii wenye dhambi. Tunamwimbia Mungu, tunamsifu Mungu, lakini huku mambo yetu hayamfananii Mungu. Mungu akasema niondoleni kelele za nyimbo zenu, sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu, na hukumu inateremke. Kumbe juu ya kumwimbia na hukumu itateremshwa. Mungu hataki kudhihakiwa. Mungu hadhihakiwi, na upandacho ndicho utakachovuna. Mungu hadhihakiwi. Mungu anatuita, Mungu anatuita tumwabudu, tumwabudu, tumjue. Yani tukimwabudu katika roho na kweli, tutamjua Mungu, tutamjua Mungu, tutamjua Mungu. Mungu anaita, Mungu anaita tena kwa upole kabisa, ili ndio tumjue. Yeye Mungu kabisa anasema tukimwita yeye ataonekana. Sasa angalia ili nani, Zaburi ya 53 mstari wa 2. Biblia imesema toka mbinguni Mungu anachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili anayemtafuta Mungu. Tukimtafuta Mungu tunaweza kumwimbia katika roho na kweli. Kumjua Mungu lazima tumtafute. Tumtafute katika mambo ya katika roho na kweli. Tumwimbie katika roho na kweli. Tumwabudu katika roho na kweli. Hapo ndio tunamtafuta. Tumtafute. Kumjua Mungu lazima tumtafute jamani. Yeye Mungu anatuita, anatuita. Mungu anatupenda. Mungu yuko tayari kuwa pamoja nasi, lakini lazima tumtafute. Tena anasema mkinitafuta kwa bidii mtaniona. Lazima bidii iwepo, lazima bidii iwepo ya kumtafuta Mungu. Mungu ameshasema hawi radhi na wanaofanya kazi yake kwa ulegevu. Anataka bidii. Tuwe na bidii ya kumtafuta Mungu. Tukimtafuta Mungu tutamuona jamani. Tukimtafuta Mungu tutamuona. Mungu anahitaji tumtafute, lakini kwa bidii. Je, una bidii kumtafuta Mungu? Au una bidii na mambo yako? Una mambo ambayo hayampendezi Mungu, lakini unamtafuta Mungu. Wewe ni mwana kwaya, unaimba sana, lakini je, umeutafuta uso wa Mungu? Mungu anakuuliza kama huko sawa sawa. Anasema niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Tena anasema na hukumu inateremke juu ya kumwimbia, na hukumu inateremshwa, maana unamdhihaki. Maana Biblia imesema kusifu kwa wapasa wanyofu wa mioyo. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa mioyo. Sasa mioyo yetu tuimimine kwa Mungu. Unaumina moyo wako kwa Mungu, waweza kuumina kwa shetani. Unaimba hapo, lakini moyo wako uko kwa shetani. Mungu hasikii, hasikii, anaona unampigia tu kelele. Lakini Mungu anashuka kwenye sifa, lakini anataka sifa ambazo za wacha Mungu, sifa za wacha Mungu waliokubali kutakaswa na damu yake, walioamua kwamba nataka nimtafute Mungu.
Amesema mkinitafuta kama fedha mtaniona. Nitafuteni kama fedha mtaniona. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda mno. Maneno ya Mungu jamani ni mazuri, lakini ili uone mazuri, hebu yasome hapo, yaangalie, utaona utamu wake. Unajua maneno ya Mungu ni matamu zaidi ya asali. Ni matamu, ni matamu jamani, maneno ya Mungu. Natoa wito jamani, tumtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Akasema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Mtu mbaya na aache njia zake mbaya, amtafute Mungu. Mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Mtu mbaya na aziache njia zake mbaya. Mungu anatupenda. Sasa anasema tumtafute, tuziache njia mbaya, tumtafute kwa bidii, tumtafute kwa mioyo yetu yote, tumimine mioyo yetu ya kumtafuta Mungu. Mungu ataonekana, Mungu atatenda, Mungu yuko tayari kumpokea mtu yoyote anayemtafuta kwa moyo ulionyenyekea, moyo uliopondeka. Hatuwezi kumtambua Mungu kiakili akili. Moyo uliopondeka Mungu anahitaji. Ndio maana aliposema mkinitafuta kwa bidii mtaniona. Bidii inahitajika jamani, bidii inahitajika. Kuwa na hofu ya Mungu kunahitajika, kunyenyekea kunahitajika. Mungu anatupenda mno, Mungu anatupenda mno. Tumtafute Mungu jamani kwa bidii, tutafute Mungu kwa unyenyekevu. Mungu anatupenda. Ndio maana nasema kumjua Mungu lazima tumtafute. Tumtafute jamani, lazima tumtafute kama fedha, tutamwona. Sasa tumtafute kama fedha, tunatafuta fedha. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, anatupenda. Tutii neno lake. Amesema mkitii mtakula mema ya nchi. Jamani, kuna kula mema ya nchi. Lazima tutii neno lake. Jamani, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kwa maneno mafupi haya, tuishi katika kumtafuta Mungu. Maneno machache haya, hebu yatafakari kwamba kumjua Mungu lazima tumtafute. Lazima tumtafute Mungu. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda, lakini lazima bidii ionekane. Tuwe na juhudi ya kutafuta uso wa Mungu. Tuwe na juhudi, na tukisoma neno la Mungu na tukilishia neno la Mungu, tutajua yaliyo hakika mapenzi yake. Tutajua mapenzi yake. Lazima tuliangalie neno la Mungu. Ndio maana Yesu amesema katika Yohana sura ya 8, asema, tusoma mstari wa 31, asema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Tukikaa katika neno tutajua kweli ya kumtafuta Mungu, tutajua kweli ya kumcha Mungu.
Tutajua kweli ya kumtii Mungu. Tukae katika neno, tukae katika neno. Hata ukisoma Yakobo sura ya 1 mstari 22, Yesu anasema iweni watendaji wa neno. Kama mtu si mtendaji wa neno, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, maana akasahau jinsi alivyo. Lazima tukae katika neno tunalifanya, tuliangalie neno. Maneno ya Mungu yanatuagiza jinsi ya kumcha, yanatuagiza jinsi ya kumtafuta. Tumtafuteje? Tumcheje? Tumtiije? Ni maneno ya Mungu yanaagiza. Lazima tukae, tusimame katika maneno ya Mungu. Ndiyo maana Yesu akisema iweni watendaji wa neno, akasema mtu kama si mtendaji wa neno, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, maana akasahau jinsi alivyo. Unajiangalia unajisahau ulivyo. Lazima tuwe watendaji wa neno. Mungu atusaidie tudumu katika neno la Mungu, tukae katika neno la Mungu, tutajua jinsi ya kumtafuta Mungu. Tuangalie maneno ya Mungu, maana yanatuagiza. Mungu atusaidie sana. Basi kwa maneno haya naomba tuombe ili Mungu akusaidie, atusaidie ili tudumu kukaa katika neno lake. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi, nimesema maneno yako kwa kifupi, jinsi ya kutafuta wewe. Umesema tukitafuta kama fedha tutakuona, lakini umesema tukutafute kwa bidii. Tusaidie Baba mbinguni tuweze kutafuta kwa bidii. Tusaidie Baba mbinguni, tunahitaji Baba msaada wako. Msaidie kila mmoja ambaye amesikia maneno haya akayatafakari na kukucha wewe na kutafuta wewe kwa bidii na kwa moyo wake wote. Mungu mwaminifu, ninakushukuru Baba kwa ajili ya maneno haya. Basi naweka maneno haya mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.